Vyeti kadhaa vya dini, alafu hana cheti cha wokovu. Cheti cha wokovu hichi inakaa moyoni, si karatasi ya kubandika. Halafu anasema hivi, mstari wa beti la tano, tuimbe wote: yule bwana mjinga alikwenda bila cheti, akitumai kuingia kama walio nacho. Alipofika mlangoni, anajipigapiga kifua, akaulizwa cheti. Kwa bahati mbaya cha kumwonyesha Bwana, kumbe akakutwa hanacho. Akaanza kuonyesha Mungu, mimi cheti changu cha ubatizo hiki. Mungu, hiki cheti cha ubatizo, cheti cha watu wa zaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Beti la sita anasema linalolituhuzunishalo ni ninyi msio nacho, kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Ukiimba beti hili, walokole wengi anawaza yule mlevi anayetembea na kupepesuka kule ndio hana cheti. Jamani, si ndio? Ukiimba ile beti, anawaza yule mwizi amemwona jana amepigwa, ameiba, amebebesha na kuku. Hey, yule hana cheti, wewe asiye na cheti ni wewe. Amen. Amen. Asiye na cheti, anayetafuta cheti ni wewe, anayetafuta cheti ni mimi. Yule mlevi hata hii tenzi haijui. Amen. Nizungumze shuhuda tatu alafu tutaendelea. Yanayohusiana na kuzimu. Ukisoma Biblia kitabu cha Ayubu sura ya 33 anasema kwamba watu walalapo, watu wawapo katika usingizi mzito, Bwana huleta maono, wengine analeta ndoto, kwa wengine maono, kwa wengine nini, kutokana na namna yake, ili amwepushe mtu asiende katika uharibifu. Kwa lengo lake yote ni kutusaidia Mungu wanadamu, ili tuweze kurekebisha makosa. Turekebishe makosa, tusiwe kama yule bwana mjinga ambaye anakwenda bila cheti mbele ya Mungu, akifika kwenye lango halafu anashangaa, anambia humu, wewe ulikuwa unaenda kanisani ni kweli, lakini ili uingie humu onyesha Bwana, onyesha nyaraka. Anaikuta nyaraka, kwani kuna nyaraka? Anambia rudi, toka hapa, nenda. Mtu anapotea maisha yake milele. Baada ya yale maono, wakati fulani, mwaka, kipindi kile kile, baada ya miezi kadhaa iliyopita, naliona maono ya kwanza yanayohusiana na eneo la hukumu ya wanadamu. Hukumu mahali inatendeka hukumu ya wanadamu baada ya kufa. Baada ya kufa, unapokufa duniani wewe ambaye ulikuwa unaingia ndani ya kanisa, wewe ambaye duniani tunasema ameokoka, mtu aliyeokoka ukifa labda mfano katika dhambi, haendi kuzimu moja kwa moja.
Huku nilianza kuvua, najivua, najivua hivi wa. Tukawa watu wawili, mmoja akawa amelala pale chini amekufa, wa pili akawa ni huyu yule, na mimi tunafana, alivyo ndivyo nilivyo, alivyovaa ndivyo nilivyovaa, ni mimi, ni mimi, yule ni mimi na huyu ni mimi. Wakati naangalia ile hali, watu wakakusanyika, mimi nimesimama pembeni hapa, watu wakakusanyika, wanasema jamani, jamani amefariki, jamani amefariki, jamani amekufa. Katika kule kulia, nikisema niwaambie mimi sijafariki, nikagundua hawanisikii. Hakuna ushirika wa mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Hata ningesema nikimbie niseme we fulani, we fulani, hata ungesema ufanye hivi, huu mkono unapita kwa sababu unakuwa ni kama hewa. Unawaona, unawasikia. Nilikuwa nawaona na ninasikia, lakini hawawezi kuniona wala hawanisikii. Nikiwa pale pale barabarani wamekusanyika watu, na waona fulani wanavolia, wanavyopiga kelele, jamani, niko nimesimama pale, ndani yangu iliingia namna ya kujuta, nikanajisemea, mbona nimekufa haraka hivi? Mbona sijaaga mume wangu? Mbona sijawaaga watoto wangu? Mbona imekuwa ghafla namna hii? Nikiwa katika ile hali najiongelea, ghafla nilijikuta nilipoinua macho yangu, nilijikuta niko nyuma ya mtu. Tumepanga foleni kubwa ndefu, tunatembea kwa mtembeo ambao hakuna mtu, yani hakuna mtu wa kupindisha mstari. Hakuna mtu wa kusema, yani hakuna mtu wa kusema nipunguze spidi au mimi najisikia nisimame. Kuna nguvu inakuendesha usioweza kuizuia. Nilikuta niko nyuma ya mtu, tumepanga foleni, tulikuwa tunatembea kwa spidi ambayo mwanadamu hawezi kutembea. Saizi siwezi, huwezi kutembea kwa ile spidi. Ilikuwa ni spidi, mstari umenyooka, tunatembea ni spidi, tunatembea, hakuna, tunaenda tu, hakuna anayeongea na mwenzie, tunaenda. Mbele yangu unaona msururu wa watu na nyuma yangu kuna watu wanajiunga, maana kila anayekufa duniani naye anajiunga nyuma yangu. Tunaenda. Wakati tunaendelea kwenda, niliinua macho yangu kutazama tunakoelekea. Mbele yangu niliona jengo kubwa sana, jengo kubwa sana. Wakati tumetembea, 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 tulipofika pale sema jengo.
Huyu mtu nilikuwa mimi simuoni kwa macho, lakini anaongea. Kwa hiyo wakati anazidi kuongea, alikuwa anaongeza hofu, anafanya moyo wangu ndo anasema nimekwisha, nimekwisha, nimekwisha. Ninaenda, yuko pembeni anaongea, nasema nimekwisha. Wakati tulipoendelea kusogea mbele, tunapokaribia pale, niliinua macho yangu nikamtazama aliye mbele yangu. Sio kwamba nilitoka kwenye mstari nikamchungulia, ila nilimuona aliye mbele yangu, yani sijui ila nilimtazama na nikamfahamu. Nilimtazama nikamfahamu, alikuwa ni dada moja ambaye tumesoma naye shule moja, shule ya msingi. Nikasema, oh, kumbe na huyu naye amefariki. Ila alikuwa mbele yangu, mimi nyuma yake. Huyu dada alikuwa amesuka rasta, tena zilikuwa ni rasta za brown, mpaka leo nakumbuka rangi yake. Alikuwa amesuka. Wakati tunakwenda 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 tunatembea, watu walikuwa wanaingia ndani, wanaingia. Akifika pale langoni anaingia, ukifika unaingia, ukifika unaingia, ukifika unaingia. Wakati mimi tumetembea tukafika kwenye mlango kama hapa, safari yangu ikakomea pale kwenye mlango. Nikiwa pale nje kwenye mlango, nikaanza kuona hukumu ya huyu aliyekuwa mbele yangu. Hata majina yake nayakumbuka, siwezi kuyataja kwa sababu siku moja ndugu yake asije akasikia, roho yake ikaumia. Huyu dada aliyeingia pale, nilichokiona wakati Mungu amenipa macho ya kuona ndani ya ule ukumbi mkubwa
Sana
sana sana sana.
Kikasa utanistua, nitasikika, si ndio? Amen. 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 Wakati huyu dada ameingia pale na mimi nilikomea kwenye mlango. Mungu hakutaka niingie ndani ya ukumbi. Nikakomea kwenye mlango. Ndani ya ule ukumbi nilipoinua macho yangu niliona mashine kubwa sana. Niliona kitu mfano wa mashine kubwa ilikuwa iko mahali. Na mwanadamu alikuwa akifika pale. Duniani tuna mashine tunaita scanner. Tunajua scanner, si ndio? Amen. Usimwache mtu ambaye hajaelewa. Ukienda stationery na karatasi imeandikwa mfano hii na maandishi. Nasema nataka uyatoe haya maandishi wayaweke yawe kwenye kompyuta. Kuna mashine fulani anafunua hivi, anaweka karatasi, anabonyeza mahali, inapitisha mwanga, inapita na mwanga. Shhh, alafu kule yale maandishi haya na hama tunaweza kuyaona kwenye kompyuta. Amen. Amen. Sasa kulikuwa na kitu kinafanya kazi kama hiyo. Sio kwamba walikuwa wanaweka karatasi, ila ilikuwa mwanadamu akifika anafanyiwa scanning. Si nitumie, mtu anaweza kanisaidia, tusaidiane ili kusudi tusimwache mtu. Amen. Ana si tusemeje? Niseme anakaguliwa, nitumie lugha hiyo basi.
Anakaguliwa.
Amen. Ili mtu fulani asibaki. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Wakati mwanadamu alikuwa akiingia, akifika pale kwenye mashine anakaguliwa. Kuna zile mashine siku hizi duniani wanasema za kutoa sumu, mfano si zipo?
Kimtikia.
Sasa mwanadamu alikuwa anakaguliwa maeneo matatu. Mwanadamu anakaguliwa, anapekuliwa, nitumie lugha hiyo. Anakaguliwa, anakuwa scanned. Wanaskani, wanatafuta nini? Zilikuwa zinakaguliwa dhambi. Mwanadamu ana mwili unaskaniwa. Ikitokea mwili wake hauna dhambi, kwa sababu kuna dhambi ya mwili. Ikitokea mwili wake hauna dhambi, itakaguliwa roho yake, itakaguliwa nafsi yake. Ikitokea mwanadamu hana dhambi yoyote, yoyote, kwa maana ya yoyote, ameshinda. Na ukumbi wa hukumu uko nje ya mji wa mbinguni. Akishinda pale safari, jana niliongea kidogo, safari sasa akitoka pale.
Na malaika, ving'ola, milio mbalimbali, mbingu yote ikitikisika ikashangilia, utukufu na shangwe na nderemo zisizoeleweka. Mtoto mmoja ameshinda kwenye ukumbi wa hukumu, anasindikizwa na malaika mheshimiwa, wanasema yes, umeshinda. Utamkuta Kristo anakusubiri kwenye lango, anasema njoo nyumbani mwanangu, umeshinda.
Oh, yes.
Emmanuel, umeshinda.
Oh, yes.
Umeshinda. Umeshinda. Ulikaa katikati ya watu wabaya, katikati ya watu waovu. Oh, lakini licha ya uovu wao ukajilinda ukashinda. Kuja. Machozi ndio yanapofuta yale yote umelia, umeumizwa, umesengenywa mabaya, umeambiwa usimtumikie Mungu, kasema mimi nimesema nitamtumikia, na mengine na mengine ya haki ndio mahali. Tuachane na huko. Wakati nikiwa pale dada alivyoingia, nilichoona yule dada alikataliwa. Yule dada aliposkaniwa alikutikana na dhambi kwenye mwili. Dhambi kwenye mwili ni kichwa chake. Zile rasta alizosuka kichwani ndio zilizomponza. Akaambiwa, na hukumu ilikuwa haraka haraka, sio mtu mmoja anachukua nusu saa, sio dakika 10, sio dakika ngapi, ni muda mdogo, muda mdogo sana, kwa sababu Mungu ana rekodi ya kila mtu, ana ushahidi wa picha, wa video, wa kila kitu ya maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie wanadamu. Ndiko mahali tunapoelekea baada ya kuondoka duniani. Wewe ni muumini huko kanisani, ukifa lazima uripoti kwenye ukumbi huo. Utakuwa peke yako na mimi nitakuwa peke yangu. Hata hautakuwa na mchungaji. Mchungaji ataenda peke yake, muumini ataenda peke yake. Bwana asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Nizungumuze maono ya mara ya pili. Maono ya mara ya pili yalikuwa hivi. Nilijikuta mimi na wanadamu wenzangu tunaokaa katika dunia tumehama. Ilikuwa kama ni kitendo cha kuchukua mguu na kuhamia. Ilikuwa ni rahisi mno. Mara ya kwanza ilikuwa ni kama kuvua koti. Mara ya pili ikawa ni kama watu ambao tumehama kutoka hapa, ni kama tulinyanyua mguu ukafanya hivi. Hii mguu wa kushoto ni dunia hii tunayokaa, lakini huku nilikoingia sio dunia kama hii. Ina ardhi lakini sio kama hii. Ina namna lakini sio kama hii. Lakini tunakanyaga. Nikaona mimi tuko na wanadamu wengine ambao wengine nilikuta ninawajua, wengine siwajui, ila ni Wakristo kutoka mataifa mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali, kutoka makanisa mbalimbali, kutoka watu mbalimbali. Wakati niko na wale watu katika lile eneo ambalo haikuwa dunia hii. Tukiwa pale tumesimama, ghafla tena nikajipata wote tuko kwenye line. Tumejipangaje kwenye line? Sijui ilikuwaje. Mamshele mama nadhani. Nikajikuta sote tumepanga mstari, tumepanga laini. Na baada ya kufa utakuta wanadamu wanapanga laini, hakuna kwenda ile huu, a. Baada ya wote ni mstari mmoja. Nikajikuta wote tumepanga mstari. Baada ya kupanga ule mstari, tukawa tuko kama ile nafasi safari ya kwanza, tuko nyuma ya mtu, tunatembea kwa spidi kwa spidi. Wakati tuko katika ule mstari, mimi nikajikuta ninawaambia wanadamu maneno haya. Wale wanadamu ambao walikuwa wametangulia mbele yangu walikuwa wana ni dhambi ya mwili. Walikuwa wengine wana mawigi, wengine wana cheni, wengine wana eleni, wengine wamevaa vikuku, wengine wamevaa, kila mtu amevaa alivyovaa, mwingine ni kichwani, mwingine amesuka, mwingine ni hivyo. Walikuwa wana muonekano huo. Sasa mimi nikawa nawaambia wanadamu, ndugu zangu, wakati tukiwa duniani, wakati nilipokuwa ninawaambia Mungu anachukia mapambo ya uzuri, nilikuwa Sidanganyi, nilikuwa nasema kweli. Sasa oneni, mmekuja nayo mpaka huku. Hakika yake nawaambia, hamtashinda kwenye ukumbi wa hukumu. Wakati nimewaambia hayo maneno, wakajikuta ndani yao ikaingia hatia. Tuko kwenye line tunatembea, ikaingia hatia, wakajikuta wamepata hofu na tayari wameshajihukumu kwamba wameshindwa kwenye ukumbi wa hukumu. Wakati wali kila mtu akaanza kufikiria, wengine alikuwa amevaa cheni, wakaanza kufanya hivi, anachukua ile cheni anaifungua, anaitupa chini. Akiitupa chini ile cheni, akianza kunyanyua tu ile cheni inatoka, cheni inarudi shingoni tena. Kumbuka tunatembea. Akichukua mwingine anavua wigi anatupa kule, ili kusudi akifika pale alisiwe limo. Akishatupa lile wigi linatoka liko litupa linakuja wa linarudi tena. Mtu aliyekuwa amevaa kikuku akikichukua, akikitupa, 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 wakati sasa mwendo unaenda, kile kinatoka kule kinarudi mahali alipokitoa. Kwa watu waling'ang'ana kuvibandua mara kadhaa. Walipambana kuvibandua, kila mtu anabandua. Kila mtu anabandua. Akibandua, akikitupa kinarudi. Akibandua, akikitupa kinarudi. Jiongeze nguvu kidogo kwa ajili ya kubusti koo. Mungu atusaidie wanadamu. Ndio maana imeandikwa wanadamu wamewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Mwanadamu hawezi kubadilisha kitu baada ya kufa. Yaani vile vile mtu alivyokufa ataripoti mbele ya Mungu na uhalisia wake. Baada ya kufa, nauliza mtu ana akili, akili ziko asilimia zote. Yaani una akili timamu kama ulivyo saa hii unajielewa, ndivyo unavyojielewa. Unaufahamu wote, unakumbuka kila kitu. Utakumbuka ibada, unakumbuka kwa mfano ile safari ya kwanza walisema alikuwa anazungumza hapa, anaongea na mimi habari ya dhambi zangu, ananiambia. Unakumbuka kama anaongea habari ya wizi, unakumbuka kabisa, oh, tena niliiba, tena zilikuwa ni hela. Yaani una akili timamu kabisa kabisa. Tulianza kutembea, tumetembea na njiani ndugu zangu wa Kristo wenzangu walikuwa wanavua na kutupa. Kwa hiyo ziliendelea hivyo kwa wanawake, kwa wanaume, kila mtu anavua, yani kila mtu anajaribu kupoteza ushahidi, lakini haikuwezekana. Tukaenda, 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 safari ya pili wote tukaingia ndani ya ule ukumbi. Ulikuwa ni mkubwa sana. Sikuona kuta yake kwamba mwisho wa kuta ni pale, mwisho wa kuta ni pale, mwisho wa kuta ni pale, sikuona. Wakati wote tumeingia ndani ya ule ukumbi, kulikuwa na hofu, kulikuwa na hofu ambayo ni kama tulilowana jasho la hofu. Ilikuwa ni kama mtu ametumwagia maji. Yaani jasho una hofu inayozalisha jasho mpaka unasikia unaloa kabisa, unaloa, unaloa, unaloa kama mtu amekumwagia ndoo ya maji. Lakini jasho limezalishwa na hofu. Hofu ya nini? Ya kukutana na Mungu. Tulipoingia sote ndani ya ule ukumbi,
Wakati nimeinua macho
yangu kutazama, kuangalia katika ile safari na watoto walikuwemo. Kulikuwa na mtoto mmoja ambaye ni kama alikuwa na umri wa miaka 5, 6 katika ile line, maana na kenyewe kalikufa duniani.
Duniani.
Katoto kamlokole yaka kanakujaga Sunday school, lazima karipoti kwenye ukumbi wa hukumu. Wakati nimeingia pale, tumeingia wote wote tuliokuwepo sote tumeingia. Mimi naliona vitu mashine, vimashine, vitu mfano wa mashine kwa lugha ya kibinadamu labda niseme hivyo, vilikuweko vitu mfano wa mashine vilikuwa vingi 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 na vingi na vingi na
vingi na tena na tena na tena na tena na tena. Wakati tumeingia pale, sijui nifanyaje.
Niendelee, poleni, itakaa sawa, mjisikie vizuri. Wakati tumefika, baada ya kutazama nikaona vile vimashine, akili yangu, yani ndani yangu nikajua ndo mimi ni yule. Kwa hiyo mimi nikaanza
Kile kiti kile amekalia mtoto yule mama shemasi wetu amejifanya hivi na simu. Ehe. Ule mwanga ulikuwa unatoa hapa. Nimesimama, ile mashine ilipofika ta, mwenye mashine nimesimama, kikaanza kunitolea maisha yako ni haya. Kikaanza hapa. Mwanga ukaanza ti, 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 ti. Kinatoa mwanga wa bluu unakuja. Nilikuwa ninaogopa, natamani mpaka kile kimashine kidanganye, yaani kile kimashine natamani kuongea na mashine nisaidie. Sasa kitanisaidia. Hapo nimeloa hofu na kutetemeka kwa ajabu. Hakuna anayeongea na mwenzie kwa sababu kila mtu ana hofu, kila mtu ameenda kwenye, kila mtu ana hofu kwa hukumu alionayo. Ilianza kutoa mashine ile ti, ilianza, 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 ikaenda mwanga wa bluu. Ninasalia, e Mungu, e Mungu, inaendelea, inaendelea. Natamani kuomba msaada, naomba msaada kwa nani? Inaendelea, inaendelea. Ndio uone dhambi ikiwepo ndani ya moyo wa mtu. Kilipofika maeneo kama haya kidogo kimalize, kikastopu ta, nikasema nimekwisha. Kilipofika eneo hili hapa, maeneo padogo, ule mwanga ukabadilika ukawa mwekundu. Baada ya kutoa ule mwanga mwekundu ndani ya mwili wangu, nikapata tafsiri, huu mwanga mwekundu, huu mwekundu uliowaka hapa padogo, ile dhambi, kwa sababu ule mwekundu unawakilisha dhambi. Ile dhambi ambayo ilikuwepo hapa nimekufa sijaitumia, ndani ya mwili wangu nikaanza kuiona ile dhambi. Na baada ya pale nikajikuta ghafla niko nje ya ukumbi. Nimetolewaje? Sikujua. Nimetolewa, afu naona tunakoelekea, unaona tanuru, unaona moshi mweusi. Nguvu gani ilitoa juu ya ukumbi sikujua. Nikiwa njiani, tukiwa katika mwendo tunaelekea kule kwenye moshi mweusi, nikajipata niko duniani.
Yule mtoto. Yes.
Amenikumbusha baba. Tukiwa katika ule ukumbi, tulikuwa kila mtu ameinama kwa sababu ya hofu yake. Kristo alitokea katika ule ukumbi, alitokea tu akiwa kwenye joho fulani mpaka chini refu. Alitokea mwenye uso wa hasira. Hakutokea na sura ya njooni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo. Alitokea mwenye uso wa hasira, amekuja kuadhibu, kuihukumu dhambi. Alipotokea pale, yule mtoto ambaye nilisema alikuwa kama na miaka 6 hivi, yule mtoto alikuwa amebanwa nywele. Waafrika tunasukaga, si ndio? Alafu nywele zikikua tunabana mchicha, si ndio? Kwani nywele mpaka zifike kwa mchicha zilikuwa zinafanywaje? Nywele ya Mwafrika inaweza kafika hivi jamani, kama isukwi? Haiwezekani. Sisi maumbile yetu hayako hivyo. Sisi hatufanani na watu wa magharibi, hatufanani na wazungu. Yeye akizaliwa zinaweza kafika mpaka chini, anaoga na kuchana tu, zinajifikia mpaka ku. Ni maumbile yao. Na maumbile ya Mwafrika, hapa nikikwambia nywele zangu nikifungua uone zilivyo, zina miezi mingapi hazijanyolewa? Zina miezi mingi, chana ziko tu vile. Ni maumbile ya Mwafrika. Wakati ule mtoto pale tuko, jamani, mtazamo wangu juu ya Mungu ulibadilika kabisa. Akati ametokea pale juu ya lile, ametokea katika lile jengo, alitokea tu, tukaona mwombaji huyo. Hofu imeongezeka, kuloa kukaongezeka. Alisimama, mkono wake ulikuwa nasema, utasema ni kama winchi. Alifika kwa yule mtoto akamkunja hapa. Nimegeuka ili uone. Alimshika kwa kupitia huku nyuma hivi. Alimkunja hapa. Alipomnyanyua hivi pa. Tena alizungumza kwa ukali, akasema kusuka ni pambo. Akamnyanyua yule Huyo ndiye Mungu aliyewaambia Israeli, nikiingia katikati yenu mimi dakika moja, dakika moja nitawaua.
Wote.
Tutengeneze fikra, ni mtakatifu kwa kiwango gani? Dakika moja mtu unaweza ua watu wote. Angesema nikiishi katikati yenu miaka 5, 10 na waua wote. Dakika moja anasema Israeli, kama mimi Mungu nitakuja kwa namna nilivyo katikati yenu dakika moja, wote hasalii hata moja kwa namna tabia zenu zilivyo. Nilisikia uchungu usioelezeka kwa ajili ya yule mtoto. Nilikuwa nimetolewa nje ya ukumbi, nilitembea kwenye ardhi ambayo ilikuwa wakati unapotembea ilikuwa ni kama jangwa. Yaani haina hata neema, haina hata nuru. Unatembea pale, nikitazama mbele naona ule moshi mweusi. Ndio ninakoelekea. Nguvu iliyotoka kwenye ukumbi mimi sijui. Nilitoka ila baada ya huu mwanga ambao baada ya ile mashine yangu kutoa taarifa ya dhambi, na ndani ya mwili wangu nikaiona ile dhambi, nilijikuta siko mle ndani. Bwana asifiwe ndugu zangu. Bwana asifiwe Wakristo wenzangu, walokole wenzangu. Tunataka kwenda mbinguni. Wanaoenda mbinguni si wengi. Tung'ang'ane miongoni mwa wale wachache, niweko uweko, kwa sababu kama tutakosa mbingu kuna mahali pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maono ya mara ya tatu, mtu akilala asilale. Tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ilikuwaje? Nilijikuta ghafla. Hii ilianza niko ndani ya ukumbi. Ghafla kufumba na kufumbua, nilijikuta siko tena duniani, niko kwenye ukumbi wa hukumu. Ile safari ya kwenda tena kama foleni haikuweko. Nikajikuta niko ndani ya ukumbi wa hukumu. Na ndani ya ule ukumbi wa hukumu tulikuwa Wakristo wengi. Na niona wachungaji walikuwemo, Wakristo wa kike walikuwemo, Wakristo wa kiume walikuwemo, kila mtu akiwa ametoka alikotoka, mataifa mbalimbali. Tuko pale tumesimama. Na wakati tumesimama tulikuwa tunaongea ongea. Si unajua tukikutana mahali jamani za duniani. Vipi za duniani? Wewe mwenzangu hivyo. Wakati tumesimama pale, nilipoinua macho ghafla kutazama, naliona muumbaji wa mbingu na nchi alikuwa katika ule ukumbi. Alikuwa eneo fulani la ukumbi. Na alikuwa yuko pale special kwa ajili ya kutoa hukumu kwa mwanadamu. Tukiwa pale tumesimama kimya, tukakaa kimya, naliona jina la mtu likiitwa. Mfano mimi naitwa Doreen. Niliitwa Doreen Martin. Unajijua kama ni wewe, hata kama mko 50. Unajijua kama ni wewe, na hakuna atakayeinuka, utainuka wewe tu. Aliitwa wa kwanza, sikuwa mimi. Aliitwa wa kwanza alikuwa ni wa kiume. Alipoitwa akasogea. Anasogea mbele pale ambako mtoa hukumu yupo. Ndani ya dakika moja alizolewa, alikataliwa, akaambiwa ondoka kwangu mtumwa mwovu. Cha! Nguvu asiyoielewa ikamtoa. Aliyotolewa yule baba akaitwa mwingine, jina la mtu mwingine likaitwa. Unasikia tu fulani fulani, chapu, amesogea. Niangalieni mimi. Mimi si ndo madhabahu saa hii. Amen. Natamani kama ningetoa kila mtu, yaani kila mtu nimwambukize, ili mtu asichezee nafasi ya wokovu aliyonayo.
Duniani. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika kabisa kwamba yule ameenda. Alipokataliwa tukafanya hivi. Wote tuliweka mikono kichwani, wote, na mimi niliweka mikono kichwani, wote tulifanya hivi. Baada ya kuweka mikono kichwani, mwangalie jirani yako na nani, angalia kushoto na kulia, afu mwamshe. Ukiona usingizi unakulemea, tembea tembea, wala hatutakuhukumu. Najua mnalala muda mdogo, mjisikie vizuri. Amen. Amen. Tembea tembea, tunajua watu wanafanya vita na mwili. Mwili ukichoka unataka kupumzika. Amen. Ila usikie ujumbe, roho yako iokolewe. Amen. Wote tukafanya mikono kichwani hivi. Wakati tumeweka mikono kichwani, kila mtu alianza kuongea dhambi aliyokufa nayo hajaungama. Kila mtu alianza kuongea. Kila mtu alianza kuongea. Sasa unaona namsikiliza mwenzie. Kila mtu ana hofu. Kila mtu kwa masikini, mimi nimekuishi. Ui, nini na mama fulani anadai 5,000 sikulipa. Ui, huyu naye nasikia kushoto kwako. Oh, mimi hapa, mimi nilikuwaga mzinzi. Ui, kila mtu akaanza kuongea dhambi yake ambayo amekufa hajaiungama. Wakati tumeweka mikono kichwani, ghafla Mungu akageuza, ikaanza hukumu ya wachungaji.